Tabu hii ni ya muda, ni ya muda, ni ya muda.
Meute Jehova. Yeah. Jesu.
Thank you. As Ehe.
Kwanza uko chini mpaka chini. Sasa nikaenda hospitali. Wakanipima, wakaniambia niko na proteins mingi. Wakanipea matembe. Sasa kuja kumeza isikii tena. Ikapanda hadi mgongo sasa. Nikalazwa Mission Hospital huko kwetu. Sasa mzee akuja akasema huku sasa matibabu kukua sana. Ikabidi akaleta hapa Kericho Siloam. Kufika Siloam sasa ninadunga tu painkillers. Juu hakuna ugonjwa inaonekana. Nimetibiwa, wamechukua MRI, wamechukua scanning ya tumbo, wamechukua scanning ya x-ray, hakuna kitu inaonekana. Sasa ikapanda. Ugonjwa ikakuja ikapanda. Hapa hivi nawaka kama moto, alafu napanda mpaka kichwa. Sasa wakaniambia sasa hakuna kitu inaonekana. Sasa wakasema acha wanichukulie nini meningitis nini hiyo test. Wakachukua meningitis juzi. Juu tena nilienda Kericho tena Siloam. Aya, wakachukua hiyo testing but hakuna kitu imeonekana tena. Sasa jana akani discharge. Wakaniambia sasa chukua tu painkillers juu hakuna kitu tutakwambia. Lakini ninaumia, ninaumia sana, silali, silali usiku kabisa. Hapa inawaka tu kama moto, ni kama hapa inafura, inaenda mpaka kichwa sasa. Na huku miguu sasa, kila hadi mgongo, Kila mahali imeisha.
Kila mahali imeisha. So, umekuja na nani Mercy?
Kuja na kamati wangu.
Wapi? Oh, sister yuko. Hakuna shida. Hiyo hiyo inatoka sasa. Okay. Hebu kuja hapa. Okay, umekuwa na huyu?
Nilikuwa na yeye.
Alianza lini kwa hivi?
Ni mwezi mmoja na nusu.
Okay, mwezi mmoja na nusu.
Almost 2 months.
Okay.
Alianza kugonjeka hivyo.
Ehe.
Tulikuwa huko Kilgoris.
Okay.
Tukaanza kuambiwa hakuna ugonjwa.
Ehe.
Ndio sasa tukakuja hapa nyumbani.
Nani aliwaambia mkuje hapa maombi?
Ni mama yangu.
Oh, ni mama yako ameshakuja hapa.
Anasikianga kwa redio.
Oh.
Eh, sasa jana ndio akatuambia kesho mtaenda kwa maombi.
Okay. Ehe. Yes.
Kwa Weldon hapa.
Yeah.
So tumekuja na gari, tumeuliza uliza tu, tukaambiwa ni hapa.
Mkaambiwa. Sasa mama Mercy, kuna watoto ngapi?
Kuna watoto wawili.
Na ukipona leo Mercy, utakuja next Sunday kushukuru Mungu, kurudisha Sunday?
Tu Philomena.
Eh? Philomena. Philomena, leo ukipona leo, utakuja kutoa ushuhuda next Sunday?
Nitakuja.
Ama utakosa pesa ya kukuja?
Nitakuja, sitakosa pesa.
Ehe.
Naumia sana, naumia sana.
Mungu tu ananiambia anataka kutoa hiyo kifo, lakini hii kifo ikiondolewa utakuja kushukuru Mungu hapa Sunday.
Nitakuja, nitakuja pastor, nitakuja.
Okay. So nataka nikuondolee kifo kwa sababu nilikuwa nimeona kifo tayari, so hautakufa tena sahi.
Amen.
Na okay. Get out! Dead. In the mighty name of Jesus. Get out! In Jesus' name. I release you healing in the mighty name of Jesus. Okay. Receive healing in Jesus' name. You sorcerers, witchcraft. Get out! Mighty name of Jesus. Out! I give you a new life in Jesus' name. Pokea maisha mazuri. Pigia Yesu makofi. Clap to Jesus. Clap to Jesus in Jesus' name. Thank you. Amuka, amuka Philomena. Yeye amuke peke yake. Philomena amuka. In Jesus' name. Thank you. Thank you. Thank you.
Nashukuru.
Amen.
Nashukuru.
Amen.
Tena kumpigia babangu simu.
Amen.
Hata leo nilimpigia asubuhi nikamwambia baba mimi nakufa kanisa.
Amen. Hakuna kifo tena. In Jesus. Thank you, Lord.
Maisha yangu nikikwambia imetoka mbali sana.
Thank you. Thank you. Ametenda maajabu na siwezi
Siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza.
siwezi kueleza, siwezi.
Ametenda maajabu na siwezi kueleza. Ametenda maajabu. Na siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu na siwezi kueleza. Ametenda maajabu.
Thank you. Ebu patia mic, ebu niambie kama ile uchungu bado unasikia.
Sisikii, hakuna, imepotea kabisa.
Shangilia Yesu kabisa na makofi. Thank you. Sit down. Uko na watoto ngapi Limona?
Kuna watoto wawili.
Na mzee iko.
Mzee ako.
Amen. Mzee aanze kufurahi saa hii.
Amen.
Asante sana, tumeshukuru.
Asante sana mtoto wa Mungu.
Tumehangaika sana kwa muda, so tunashukuru Mungu.
Asante sana. Amen.
Brother yangu ameongea na wewe kwa simu, hata ametuma fungu la 10.
Oh, ameongea na mimi. Oh, thank you.
Sawa, anaitwa Anthony Koech.
Abarikiwe sana. Okay.
Sawa sawa.
Sasa nyumbani ni wapi?
Kongoi Kago Chebwaga.
Chebwagana hapa. Na kwa Filomena ni?
Ni Kilgoris.
Kwa hivyo utanipeleka mpaka kwa Filomena.
Amen.
Kwa sababu kuna mtu ambaye anapambana auwe yeye. Na unajua Filomena ameishi na shida kwa hiyo boma.
Amen.
Lakini sasa tutaenda na wewe. Aki Filomena umepona. Kabisa kabisa. Uko sawa kabisa. Makofi kabisa, makofi kabisa.